Usimpe shetani nafasi katika mahusiano. Usimpe shetani nafasi katika mahusiano. Mpe Mungu nafasi katika mahusiano, naye atakupatia ushindi dhidi ya mabaya katika mahusiano. Katika mahusiano kuna mambo mawili. Kuna kutendewa mema ukafurahi, lakini pia kuna kutendewa mabaya ya kusikitisha. Mabaya yanatokea, ndio. Mtu anadhulumiwa, tumeshuhudia. Mtu ananyang'anywa mchumba, nalo tumeliona. Tumeona hata mahusiano yakivunjika. Yote haya ni mabaya. Na katika hali kama hii, mtu anaweza akata tamaa ya maisha akimpa shetani nafasi. Mtu anaweza akapata msongo wa mawazo, msongo wa mawazo ukawa chanzo cha matatizo kwa sababu amempa shetani nafasi katika mahusiano. Lakini pia mtu akimpatia Mungu nafasi katika mahusiano, akimpatia nafasi ili ashinde haya mabaya, mtu anaweza akashinda, akabaki na furaha na akabaki na amani. Yote hii inawezekana kwa sababu mtu akimpa Mungu nafasi katika mabaya haya yaliyotendewa, Mungu anajidhihirisha, anaonyesha nguvu yake, na huyo mtu anapata ushindi dhidi ya mabaya hayo. Ndio maana maandiko yanasema usikubali kushindwa na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Manake mpatie Mungu nafasi na kuonesha jinsi anavyoshinda, anavyokupa ushindi. Upatie wema nafasi, huo wema ukuletee ushindi. Ndugu yangu, mabaya yakitokea katika mahusiano yako, usimpe shetani nafasi. Usiruhusu moyo wako kuwa na chuki. Usiruhusu moyo wako kuwa na kisasi. Usiruhusu msongo wa mawazo ukatawale na kuletea matatizo ya kiafya. Usimpe shetani nafasi. Mpe Mungu nafasi. Mwombee huyo aliyekutendea mabaya. Mtakie mema, naye Mungu aonaye yaliyoko moyoni mwako atakupa ushindi katika hali hiyo iliyokukuta. Asante sana.